Kawaida Uchebe Yanga niko bie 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 bie.
Sio
Umeona tunavyopepea pale kileleni? Kuna IC moja tani nzito.
noma.
Ah, ye. Ah, bwana ukiwa namba moja raha. Namba moja raha. Ila ukiwa namba mbili, namba tatu unakuwa upo kwenye kioo tani. Umekumbatiwa. Subiri. Tutakuletea msosi, maji, nini kila kitu. Kelele za nini baba?
Nakwambia zinahesabika siku na wakati kabisa sahihi.
Wakati unafika, tunachohesabu sasa hivi sisi wana Yanga ni masaa yaliyobaki ili tuweze kumpa dozi mgonjwa wetu. Sisi tunaangalia muda tu.
Na mgonjwa kumbe.
Umeandikwa saa 8, mgonjwa huyu inatakiwa anywe dozi. Tunazingatia. Ikifika hiyo saa 8 tunaenda kumpa dozi.
Anaumwa.
Anaumwa tena kabisa.
Unaumwa nini?
Mimi nakwambia kashaandikiwa dozi yake, anywe siku 5 mpaka siku 7. Umenielewa? Kasha kunywa dozi 4, bado anasubiri dozi ngapi? 3. Dozi 3. Hizi zifikie siku 7. Umenielewa? Ili tukiona hali yake haina mabadiliko, tunamrudisha wapi? Kwa daktari.
Sasa Uchebe, kwa kile alichokifanya Mukwala katika mechi ya juzi na Coastal Union goli 3. Wewe kwako haikuogopeshi kile?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile hat-trick aliyoipata, sawa? Mimi naamini kabisa Coastal Union hata angekuwa amecheza na ligi daraja ya mkoa, bado Coastal Union angepigwa tu na angezalisha hat-trick.
Kwa nini?
Umenielewa? Moja nataka nikwambie, ndo kwanza timu katika mimi nimeanza kushuhudia mpira inakuwa imefungwa inapoteza muda.
Coast.
Imefungwa na inapoteza muda. Halafu yani golikipa ndo wa kwanza duniani anatema mpira na mtemea mpinzani ili afunge goli.
Kwa nini? Kwa mdhamiria tu afungo tu.
Yaani yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa inatakiwa leo nimtoe mtu apate hat-trick.
Unamaanisha nini?
Ndio maana nasema ile ni mechi ya mipango.
Mipango tena.
Mipango. Sasa unajua kuna kitu kimoja.
Kitu kimoja hicho.
Shetani alivyokuja duniani alikuja na mambo mengi ya kutuvuta sisi wanadamu kwamba tushawishike na yeye.
Alipokuja duniani mengi sana. Ndio.
Umenielewa? Anakwambia ukija kwangu kuna majumba mazuri, kuna magari mazuri, utapata fedha, utafanya starehe unayotaka.
Bata kama lote.
Bata kama lote. Umenielewa? Ila mtu ambaye unamjua Mungu unasema no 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 no. Mimi namtafuta Mungu aliye mbinguni, Mungu aliyepo juu. Umenielewa? Hivyo vitu ni vya muda. Vya muda. Ndio maana nakwambia kile kitu alichokifanya ni tukio ambalo limefanyika kwa kuwafurahisha mashabiki wake pale Arusha na watu sehemu nyingine. Ila kwa mashabiki ambao wanajua mpira wamejua ile ni swala la muda.
Kwa muda.
Ni tukio la muda. Ni tukio la muda kwa sababu lilikuwa limepangwa, limeandaliwa, limewekewa mikakati na ikaenda kufanyika. Umenielewa? Sasa wasije wametafuta sehemu ya kwamba wapate nguvu ya kuja tarehe 8. Umenielewa? Kwamba mgonjwa inatakiwa tukutafutie jitihada za zote upate aueni uweze kuja kunywa dawa yako.
Ukusahau.
Yanga kama kikombe cha babu. Usipotaka utakunywa na unataka utakunywa. Usipotaka utakunywa na ukitaka utakunywa.
Yanga.
Umenielewa? Lazima tu.
Hiyo jua iwe mvua.
Iwe jua iwe mvua, utakunywa tu.
Lazima uchapike.
Lazima. Yani iko pale pale. Pale pale. Sisi tunachokifanya tunawapongeza. Wamehamasisha watu wao tarehe 8 waje wapi? Benjamin Mkapa. Na mimi nimesema wow. Njoo kwa wingi, msiba mlie wengi. Usilie mmoja mmoja. La ya msiba mlie wengi.
Unavotamba hivyo kama vile ushindi unaenda kuchukua kweli, lakini sasa ukiangalia kuna Mpanzu pale, kuna Ateba, kuna Kibu. Hakuogopeshi na Kibu anakuambia hizi ndio mechi zake. Mpanzu anakuambia anaisubiria hiyo siku kwa hamu.
Ningekuwa najua Kiislamu mie.
Piga Kiarabu.
Au niseme wanaita nini? Wasubira ha? Si wa nini? Nashindwa, nataka nianze kujifunza.
Unataka kusema nini?
Ngoja kwanza. Mnasema wasubira?
Ya kusema mwezi mtukufu au? Hii yani kabla sala. Au tuendelee.
Hebu waambie kwanza faida ya Watanzania wote.
Tuendelee kwanza.
Mnasemaje ile?
Wewe twende kwa.
Aya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Ndio kitu pekee ambacho kinashangaza. Kinashangaza ulimwengu kwamba ndio mchezaji pekee, umenielewa? Amecheza michezo 41 ya ligi kuu, no goal, no assist.
Nani huyo? Nani?
Hapo unasema ni tishio.
Ndio mechi zake hizo hapo zinakuja.
Zadi, ngoja kwanza. Kipi ambacho anaofa mashabiki wake au klabu yake zaidi ya kufuga rasta?
Sasa
Ngoja. Kipi anachokiofa zaidi ya hicho?
unazungumzia kwamba Kibu.
Watu wanapenda kukimbia kimbia tu uwanjani. Ndio maana niwameambia.
Wao mabeki wanapata shida kukutana mabeki.
Nani anapata shida? Beki gani ameisumbua? Kama kuna beki ameisumbua, ameifanyia nini? Ana goli ngapi?
Hadi nyinyi pia mnapata shida mbele.
Ngoja, ana goli ngapi?
Changamoto.
Ana goli ngapi?
Changamoto hiyo. Changamoto hiyo.
Changamoto. Wewe mwenyewe umeshaona ni changamoto.
Hiyo
Ile ni changamoto kama changamoto nyingine. Umenielewa? Sasa tarehe 8 wasija kamleta huyo. Anarukaruka tu utafikiri si tuseme mchele unapepetwa.
Kandaji huyo.
Mkandaji amemkanda nani?
Anawasumbueni sasa.
Anamsumbua nani?
Nyie.
Ngoja nikwambie. Anasumbua endapo akicheza Simba Queens na Simba Boys.
Acha.
Akicheza Simba Queens na Simba Boys anasumbua. Ila acheze Yanga na wao. Oi. Ngoja.
Mmemsahau.
Tumemsahau nini?
Kwa buruzeni 7-7.
Ngoja. Sikiliza, ngoja kwanza nikwambie. Ndio maana nimekwambia kitu kimoja. Iwe jua iwe mvua, kikombe hiki lazima wakinywe.
Hiyo muhimu hiyo.
Hiyo lazima. Hii ni siku ya 5. Mtu lazima tujue kwamba mgonjwa wetu amemeza dozi siku ngapi? Siku 5. Anasubiri siku ngapi? Siku 2. Akamilishe 7. Tujue hali ya mgonjwa wetu ipoje. Sasa tunawaambia tarehe 8 sio mbali, yamebaki masaa.
Wanakwambia wana kidonda hatataka kutoneshwa tena.
Ngoja kwanza nikwambie. Daktari ni yule yule. Umenielewa? Dozi ni ile ile. Wanachoruka hakipo.
Kumbe
Daktari ni yule yule, dozi ni ile ile. Hamna anachoweza kukiruka.
kwa hiyo kuelewa
Umenielewa? Kukandwa kupo pale pale.
makando.
Lazima. Yaani hiyo haikwepeki. Sisi wana Yanga unajua tunajua mpira. Ndio maana nimewaambia kitu kimoja. Umenielewa? Namba 10 anasimama Traore. Unamjua Traore?
Traore. Ndo nani?
Unamjua Traore?
Tuambie sasa.
Stephane Aziz Ki, MVP msimu uliopita, ana goli 7 na assist 7.
Harusi. Harusi.
Umenielewa? Goli 7 na assist ngapi? 7. Namba 10 hapa.
Ndio.
Umenielewa? Namba 9 mwana wa mfalme, goli 10 assist 7. Umenielewa?
Ndio.
Hakuna striker mwingine barani Afrika mwenye rekodi yake. Kama kuna mtu ana simu yake ya Android, iOS, aende Google atafute striker gani anayemfikia nani huyu Dube, Prince Dube mwana wa mfalme.
Ndio.
Huku pembeni tuna Lamine Yamal, Clement Mzize.
Lamine.
Kinda ile yule mtoto bwana wewe.
Noma.
Yule bwana wewe.
Kanya.
Ananivuruga mimi sometime mpaka hapo sasa hivi sasa tuna kitu kimoja.
Acha. Yani.
Tukimtoa Clement Mzize au huyu ndo Lamine Yamal, tuna mtu ambaye anakimbia kuliko spidi ya umeme.
Ndio. Wewe.
Umenielewa?
Unajua
Kuna mtu anakimbia kuliko spidi ya nini?
Ya umeme.
Ya umeme.
Acha wewe.
Hey, hey. Mwamba mwenyewe Ikangalombo.
Ya boka.
Huku nyuma, huku nyuma ndio utamkuta Boka.
Walikuwa wanasema mzito.
Hapa mbele, hapa mbele. Umenielewa? Hapa mbele, hapa mbele. Umenielewa? Kuna Ikangalombo. Kuna Ikangalombo. Tunaweza tukaamua tukamweka Ikangalombo au tukamtia kwanza nani? Clement Mzize, Lamine Yamal, kwa sababu Lamine Yamal ana goli 10 na assist 4. Siku ya tarehe 8.
Hiyo iko ni kikosi cha mauaji.
Baba, mimi nimekwambia hivi, tuna uwezo tunavyocheza na Makoro tukaondoa safu ya beki yote isiwepo uwanjani. Tukamwambia kaa benchi pale. Tukaletea miwa, tukaletea chai, tukaletea kahawa, si tukaletea vyovyote vile, endeleeni kula na mnawaelekeza tu waliopo uwanjani. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na tukashinda.